Haleluya, watu wa Mungu. Leo nataka nizungumzie kwa uchache njia rahisi ya kushinda zinaa, njia rahisi ya kushinda mawazo mabaya, njia rahisi ya kushinda mawazo machafu. Unajua wewe ambao unaweza ukasema kwamba haiwezekani, hiki ni kitu kigumu kabisa, haiwezekani, sio tu mimi nina shida hiyo, hata yule, hata yule, hata yule, hata msomi yule, hata nikwambie kwamba tu kwamba Biblia ilikuwepo kabla ya sisi kuwepo. Biblia ilikuwepo kabla ya vizazi kadha wa kadha kuwepo. Hii Biblia hii imeandika kwamba inawezekana ukaishinda zinaa ili hali tu ukifuata vigezo kadha wa kadha wa kadha, na vigezo hivyo ndakusomea leo na vingine ndakutajia ambavyo mimi hapa nimevitumia ndivyo vilivyonivusha eneo hilo. Hivyo mimi nataka nikwambie tu kwamba njia rahisi, nataka niongelee kwamba njia rahisi ya kushinda mawazo mabaya, ya kushinda mawazo machafu, ya kushinda zinaa, ya kushinda kwamba mimi nawezaje nikaishi bila. Nataka nikwambie njia rahisi sana ambayo itakusababisha uishi wewe kwa uhuru, ukiwa yaani akili yako ikiwa imetulia, unajua Biblia ilisema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sio tu hana akili. Na mimi huwa nasema kama Biblia ilisema azinie hana akili kabisa, basi yule anayetamani kuzini ujue hana akili. Yaani yule ambaye anawazawaza anakuwa na mawazo machafu kwamba mimi ujue hana akili. Kama Biblia imesema azinie hana akili kabisa, basi ujue anayewaza, anaanza kuwaza kwamba mimi nataka kuzini, natamani kuzini, ujue huyo hana akili, yupo kwenye stage ya kutokuwa na akili, ila hajafikia kwenye stage ya kutokuwa na akili kabisa ambayo kwa mujibu wa Biblia inamuona kwamba huyo ni sawa na muokota makopo. Sasa mimi nataka tu nikwambie kwamba si na kwamba hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, hapana. Ni kitu very simple, yani ni kitu rahisi sana sana, ila umeamua kukaa kwenye mazingira gani, umeamua kusikiliza nini. Unajua wakati mwingi mimi kiongozi wangu huwa ananiambia kwamba taarifa nyingi ulizozisikia ndizo zilizokufanya wewe ukawa wewe. Yaani mawazo mabaya ulionayo ndio ulisikaa kwenye maeneo mengi yanayoongelewa maneno mabaya. Yaani tamaa ulionayo ulikaa kwenye mazingira mengi ambayo marafiki zako walikuwa wanaongea kwamba bila yeye, bila yeye huwezi kuishi, bila yeye, matakataka mengi, hivyo yakakupelekea wewe kuharibu kichwa. Kufikiri mimi hapa kuwa hivi, walau Mungu kunisaidia kuwa hivi, ni kwamba wakati mwingi hata nikiwa shuleni nilikuwa natafuta sana, nilikuwa napambana sana kwamba hapana. Na ni kweli niseme tu kweli kwamba kuna wakati ni kweli unakuta umezongwa, yani wewe umebaki unaishi tu maisha ya kipweke, yamkini wazazi hawana uwezo wa kukupa hela ya kwamba ufanye kila chochote unachotaka, basi unaishi tu mazingira ya kiupweke ya kiukiwa ukiwa. Lakini neema ambayo nilikuwa nimebaki nayo, Mungu ulinzi ambao alikuwa amebaki kuniwekea ni kwamba mimi shuleni nikawa naaminika sana kwa walimu. Kwa hiyo nikawa naogopa kwamba nikikaa mazingira yale mwalimu anaweza akaniuliza kwamba he, Betha, hadi wewe unakaa kwenye kundi hilo, hadi wewe unaongea haya, hadi wewe. Kwa hiyo yale mazingira ni kweli Mungu mwanzoni form 1, form 2, form 3 alinisaidia, lakini form 4 nikaanza kulema, na kilichonisababisha bado kuvuka hata eneo hilo ni ile tu kuogopa kwamba hapana, wale ambao wananifahamu mimi nimeokoka watanionaje? Wale ambao wanajua mimi toka form 1 nimemshika Mungu watanionaje? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kikawa kimebaki kimeninusuru. Na hata nilipoingia kwenye wokovu huu basi nikajikuta nashinda kwa nguvu kubwa sana, nashinda kwa nguvu, kwa wepesi, kwa wepesi ambao mimi yani watu wa Mungu mimi nachekaga kwamba yani inakuwaje mtu kabisa unachanganyikiwa kwamba mimi yule yani inakuwaje. Lakini ngoja tu niseme kwamba mimi nataka nikwambie inawezekana sana. Mfano mimi kwa uchache sana Mungu alivyonisaidia, nimekuja kukwambia kwamba hata wewe inawezekana sana. Hata wewe inawezekana sana. Sasa taarifa mbaya ni kwamba wengine wanasema kwamba tu yani huko hapo ni pafupi, nitakiwa ufike mpaka kuwa shoga ndo yani. Sasa nikwambie kama Biblia imesema azini hana akili kabisa, na Biblia hii kwenye mambo ya Walawi imesema mtu mume atakayelala na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, huyo anatakiwa auawe. Wewe jua tu ni tatizo, ni kosa kubwa kiwango gani, ni dhambi kubwa kiwango gani ambayo wewe hutakiwi kuishi. Yaani ukishafanya hivyo, ukishafanya ushoga, wewe ujue unakuwa hauna sifa za kuwa duniani, unakuwa hauna Sifa za kuwa duniani. Yaani wewe unakuwa umemzidi hata yule ambaye hana akili kabisa, unakuwa hauna sifa. Sasa nashangaa kwamba eti leo kuna watu wanakimbizana kwamba ngoja na mimi ndio saizi dili ni kuwa shoga, saizi ukitaka upewe misaada ni kuwa shoga, ukitaka upewe hela ni kuwa shoga. Mimi nashangaa, mtu wa Mungu, mimi najua kwamba wewe kama wewe ukiamua kutafuta maisha, ukiamua kupambana kufanya kazi, hizo hela wanazotoa kwa mashoga hizo ni ndogo sana. Na isitoshe Biblia inasema ukiwa na chakula na mavazi utaridhika, pamoja na utaua utaridhika sana kuliko kutafuta vitu ambavyo wenzio wanapewa bure. Yaani hata mtu anayekupa bure na kuona kabisa nampa mtu chizi. Nampa mtu chizi kwa sababu hajavigharamikia, hajatafutia, na anapokea tu kabisa kwa amani. Oh, asante. Baada angetafuta pesa zake, angeridhika na alichokipata, angeridhika na anachokipata, angeridhika na maisha anayo. Sasa leo kutafuta kuishi kwa fashion kinawapelekea mabinti wengi, kinawapelekea vijana wengi kwenda kuwa mashoga. Watu wa Mungu, tujitafakari mara mbili mara tatu. Yaani anayekupa huo msaada kabisa anajua tu hapa nampa chizi, yani nampa chizi kwa hata matumizi yake nampa, ngoja tu nimpe kwa sababu nataka ayo akiwa hivyo mimi hapa ndo furaha kwangu, yani asiwe na uwezo wa kujitegemea. Mimi niseme kwamba watawapata nyie ambao mmeamua kujirahisisha, yaani watawapata nyie mlioamua kujirahisisha, lakini wakikutana na mtu kama mimi, mimi siwezi kukubali hata mia ya mtu ya bure, kwa sababu nimefundishwa kufanya kazi. Nimefundishwa kufanya kazi. Leo ni binti na miaka 22, lakini nimejenga nyumba na sifuli mikono mimi, nafulia washing machine. Na freezer langu na chumba changu ambacho kipo vizuri kabisa. Nani ambaye atakuja nidanganye na shingapi? Ninasalia kwenye akaunti yangu, linanitosha. Linanitosha, ni sina matumizi nalo. Nani atakuja anidanganye na kitu gani ambacho kitanifanya nishawishike nitoke nje nikafanye huo upumbavu? Mi wanasema kwamba kama nilishindwa kule nilipokuwa shuleni, wazazi walikuwa wakinipa 100, 200, 300, 100, 200, 300, lakini nilikuwa naenda shuleni narudi, naenda shuleni narudi bila kuingiza takataka yote kichwani. Nasema yani saizi ndo nimefika mbali sana, hata kuniharibu haiwezekani kabisa. Yani hata mtu alete bilioni 1 hapa au bilioni 10 aseme oh, chukua hizi hela tunataka uwe shoga, mimi ndamshangaa kwanza, ndamcheka kwamba we maisha hayo ndo maisha gani? Kwanza siwezi kwenda mbali kwenye maisha hayo kwamba ushoga ndo maisha gani. Nasema hizo hela nimezitafuta wapi mpaka unipe bure? Unanipa mimi kama nani yako? Tuna undugu gani? Mtu wa Mungu, hivyo ni vitu ambavyo inatakiwa hata wewe uwe na uwezo wa kujifikia kwamba huyu mtu ananipa hela bure bure kabisa, ana makusudi gani na mimi? Ana makusudi gani na mimi kama sio tu kutafuta kuniharibia maisha yangu? Sikia niwaambieni, vijana wanawapa mabinti hela kwa sababu wanataka waharibie maisha yao, wanataka waharibie maisha yao. Vivyo hivyo hata wanawapa misaada ya kwamba mashoga tunawafadhili, wanataka waharibie maisha yenu. Na ndio maana Biblia inasema mtu huyu atakayekuwa shoga atakuwa anazini na mwanaume kama anavyozini na mwanamke, basi natakiwa auawe, auawe, hastahili kuishi duniani. Sasa nataka niwaambie kwamba mimi nasema kwamba kuishi bila tamaa, kuishi bila mawazo machafu, kuishi wewe ukiwa wewe kama ni rahisi sana, watu ni rahisi sana. Ila Biblia inasema katika Timotheo wa pili 2:22 kwamba lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani. Zikimbieni. Unazikimbiaje hizo tamaa za ujanani? Kwa kufanya vitu vyema. Na ndio maana anasema lakini zikimbieni tamaa za ujanani ukafuate haki. Ina maana ukitaka uzikimbie hautakuwa unapiga mbio tu, hapana. Ila ili uonekane wewe umezikimbia hizo tamaa za ujanani, ni ile tu kutafuta kufuata haki, kutafuta kufanya haki, kutafuta kuwa ni mtu kufuata imani, kutafuta kufanya upendo. Hiyo ndio tunajua kwamba huyu mtu ametaka kukimbia tamaa za, ni kutafuta kufanya vizuri, kufanya kwa wema, kuishi kwa haki. Huko ndio tunajua huyu mtu amezikimbia tamaa. Hazikimbii kwa mbio za miguu, hapana. Zinakimbiwa kwa kutafuta kufanya vitu.
Vizuri kadha wa kadha. Na ndio maana nasema mimi hapa ni moja ya watu ambao nimezikimbia tamaa za ujana. Kwa nini sijazikimbia kwa mbio? Hapana, ni kweli mazingira yanapoamua kulazimisha kwamba wewe lazima ufanye kitu kibaya, inatakiwa ukimbie kwa miguu. Lakini ikiwa tu nipo hivi nimetulia, yani mimi hapa nipo mimi kama mimi, natakiwa nitafute kufanya vitu vizuri ambavyo hivyo vitanizibia gepu la kuwaza vibaya. Unajua, njoo nikwambie kitu kwamba vijana wengi wanawaza vibaya, si kana kwamba wao wana karama ya kuwaza vibaya, hapana, ila wamekosa mawazo mbadala ya kuwaza. Mabinti wengi wanawaza wanatenda vibaya, si kana kwamba wana karama hiyo au si kana kwamba wapo hivyo, hapana, ila wamekosa mbadala wa kuwaza, wamekosa kitu kingine. Mimi naomba nikwambie kwamba just mfano mimi hapa nikiamka asubuhi nawaza nifanye kazi za nyumbani. Nikimaliza kufanya kazi nyumbani na wafikiria niende kwenye kazi zangu. Nikitoka kwenye kazi zangu ni ibadani, nitapata wapi muda? Nikitoka ibadani nimechoka naenda kulala, nitapata wapi muda wa kwanza kuwaza kwamba kijana yule, mtu yule, mtu nitapata wapi muda? Ndio hiyo Biblia inasema kwamba zikimbieni mkafuate haki na imani, mkafuate haki na imani pamoja na upendo na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Nakwambia tamaa ikimbiwi kwa miguu, hapana, bali inakimbiwa kwa kufanya vitu sawa sawa. Njoo nikwambie kwa mfano, mimi nimekwambia ratiba zangu za kazi zipo hivyo. Hivyo wakati mwingi nakosa hata muda wa kuanza kufikiria kwamba mimi nitakuja kuolewa, nakosa huo muda, na kukosa kwangu muda kunanifanya niishi vizuri, niishi kwa kujisikia vizuri, niishi kwa kujisikia vema. Naam, watu wengi wanatamani kuwa kama mimi. Kwa sababu gani? Nimetafuta kuzikimbia tamaa za ujanani. Watu wa Mungu, nataka kurudia tena kwamba tamaa za ujanani hazikimbiwi tu kwa miguu, hapana, bali zinakimbiwa hata kwa kutafuta kufanya sawasawa, hata kwa kutafuta kufanya yaliyo mema, hata kwa kutafuta kufanya vizuri. Huko ndo unaweza ukakimbia tamaa. Lakini ukisema ukimbie kwa miguu tu, utakimbia, utachoka, anayekimbiza atakukamata. Atakukamata tu, mwisho utajikuta umeshaingia kwenye mtego wa shetani. Lakini ikiwa unakimbia kwa kazi nzuri, watu wa Mungu, mimi nawaambia tu kwamba inawezekana sana. Inawezekana sana. Mimi wakati mwingi nasemaga, mbona ni maisha rahisi, mbona ni maisha mazuri, mbona ni maisha bora. Mimi naonaga changamoto kuwa na mtu ambaye mnawaziana kwamba huyu hapa amenikosea hivi, huyu na yani huyu hapa amenikwaza hapo, kisa tu ni mpenzi, kisa tu ni mwanaume, kisa tu. Mimi naonaga ni maisha magumu sana, ni maisha magumu sana. Hivyo mimi nasema tafuta kuishi kwa kuzikimbia hizo tamaa. Watu wengi watatamani kuwa kama wewe. Watu wengi watatamani waishi kama wewe. Watu wengi watatamani wafanye kama unavyofanya. Mimi natamani watokee mabinti ambao watasema kama kwa Betha imewezekana, basi hata kwetu inawezekana. Ni kweli. Yamkini ni kweli umeshaharibu, ni kweli umeshazinizini, lakini bado Biblia inakwambia zikimbie. Yamkini upo nazo hapo, lakini zikimbie, zikimbie, usikae hapo hapo kwenye tamaa hizo, zikimbie. Sasa kimbia kwa miguu, lakini pia nenda kaanze kutafuta kujifunza sawa sawa, nenda kaanze kutafuta kufanya kutenda sawa sawa. Hapo ndipo utakuwa unazikimbia hizo tamaa mnazoita ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nakwambia imewezekana kwangu, hata kwako inawezekana. Hata mimi hapa si kana kwamba nimekulia bushi, nimekulia kijijini kambi katoto mahali fulani, hapana. Nimekulia mjini, katikati ya mji, yani katikati ya mji wa Mbeya, katikati ya yani ya watu wa kila namna, matajiri wa kila namna. Na mimi ndo nimezaliwa hapo, nimekulia hapo, nimesoma shule hapo kuanzia darasa la kwanza hadi form 4. Nimekutana na changamoto za kila namna, lakini bado Mungu aliendelea kuhifadhi ufahamu wangu kutokana tu na kanidhamu kadogo kakupenda kwenda kanisani, kutokana na kanidhamu kadogo kakupenda kwenda ibadani, kakupenda kuomba, kakupenda kuwa kimbelembele, kufanya yale ambayo kanisani tunatakiwa kufanya. Lakini mimi nikwambie tu, tafuta kufanya sawasawa, hicho ndio itakuwa ulinzi wako. Unajua nilikuwa inatamani nimalize, lakini ngoja nimalize kwa pointi kwamba hata vijana huwa wanamkimbilia binti ambao wanaona kwamba huyu mbona tu yupo yupo tu, lakini kijana hawezi kupata muda wa kumsimamisha binti ikiwa binti anaonekana tu yuko bize. Vivyo hivyo hata binti hawezi kupata muda wa kwanza kumtega kijana, ili hali anamwona kijana wakati mwingi hawezi kupata muda huo. Hivyo ukitafuta kuwa bize na mambo mema, Mabaya hayawezi kukukaribia. Mbadala wa kuepuka mabaya ni kutenda mema. Niwatakie neema ya Kristo. Inawezekana sana. Amen.